Tunaomba mtusaidie, mtuletee ripoti ambayo tukio limetoka kule, mtuletee sisi, lakini wao wanataka kutubeza sisi na wanafunika funika, sijui wanachukua hongo eh? Hii ni hongo, hii ni hongo, utake usitake, hii ni hongo, mnakula hongo. Hakuna, siwezi kukubali. Mimi ni mtu mzima sana. Mabomu mnataka sisi mtupeleke Rwanda eti?
Magari haya hayana hatia, kuna abiria kama mule unaona wamekaa, kuna wagonjwa, kuna nini. Umeona kila anayesafiri sio analala.
Vile hali halisi iliyopo hapa Misigiri Singida, ambapo
Si jambo rahisi, na ndio maana wananchi wameamua kufunga mpaka barabara.
polisi wameamua jeshi la polisi limeamua kutupa bomu ya machozi na kupiga risasi ovyo juu ili kusambaratisha wananchi ama raia wa kijiji hiki cha Misigiri. Walikuwa wamejazana katika eneo la kituo cha polisi kwa ajili ya kudai kwamba wanahitaji yule mtuhumiwa aliyefanya tukio inasadikika kwamba amefanya tukio la mauaji. Hii ni YOA TV, endelea kufuatilia mwanzo mpaka mwisho mkasa huu, twende pamoja.
Wananchi wa kijiji cha Misigiri kilichopo wilayani Iramba mkoani Singida leo Juni 14 wamelazimika kuifunga barabara kuu itokayo Dar es Salaam kuelekea jijini Mwanza katika eneo la kituo cha polisi cha Misigiri kwa muda usiozidi masaa 3, jambo lililowalazimu jeshi la polisi kuwatawanya wananchi hao kwa kupiga mabomu ya machozi. Hayo yote yanajiri mara baada ya kupotea kwa mwanamke mmoja mkazi wa kijiji cha Misigiri aliyejulikana kwa jina la Neema, aliyepotea takribani siku 14 sasa, na inavyosadikika kuwa ameuawa na mume wake, taarifa ambazo bado zinafanyiwa uchunguzi na jeshi la polisi kulithibitisha hilo. Sasa mpaka wananchi wanafanya maandamano ni kwamba wanamhitaji mume wa huyo binti aonekane na waongozane naye kwa pamoja kumtafuta mkewe, kwani inasadikika kuwa alishawahi kushikiliwa na jeshi la polisi na baadaye katika mahojiano na polisi jamaa huyo akaonekana hana hatia na mkuu wa kituo cha Misigiri akamwekea dhamana kwa mujibu wa sheria, suala ambalo linakosa uelewano mzuri kati ya wananchi na jeshi la polisi, kwani wao wanamuhitaji huyo mtu aonekane, wasaidiane kwa pamoja kwenda kumtafuta mkewe.
Afande aliyekuwa ametoa dhamana kwa huyu mtu apewe amri ya kumtafuta huyu mtu mahala popote alipo. Kwa nini umdhamini mtu ambaye anasadikika ameua? Nashukuru. Mara mbili anakamatwa anarudishwa, wanamdhamini anatoka. Sababu gani? Na anasadikika ameua.
Hizi mamlaka zinafanya kazi kwa utaratibu upi kama wilaya haijui? Alafu je, kesi inayotuhumiwa ni ya mauaji, siku hizi ina dhamana? Tunataka majibu hapa.
Sisi wananchi tunatoa taarifa kwenye jeshi la polisi, alafu jeshi la polisi linamkamata mtuhumiwa, leo linakuja kumwachia, alafu tunapata adhabu sisi kurudi tena tunapigiwa kipenga kwenda kutafuta mtu, na wakati tayari mtuhumiwa alikamatwa akawa yuko chini ya serikali. Sasa nashangaa kama mnasema polisi shirikishi, leo hii tunatoa taarifa yetu kwa wakati. Leo naambiwa taarifa ilifika polisi Jumamosi, leo ni Ijumaa. Ukipiga hesabu hiyo mpaka kutoka Jumamosi mpaka leo Ijumaa, si tayari wiki inaenda kuisha. Alafu hata huyu mtuhumiwa kusema kwamba tutampata sisi kama jamii, tutampata kutoka wapi? Wakati jeshi la polisi lipo na mkuu wa kituo ambao aliyoweza kumdhamini huyu mtuhumiwa yupo. Sisi mkuu wa kituo ambao ndio aliweza kumdhamini ndio ambao anaweza akatuonesha mtuhumiwa yuko wapi. Sisi hatuwezi tukaendelea kutafuta tena, wala yule mama aliyeweza kupotea, mkuu wa kituo anajua mahala alipo. Sisi hatuwezi kutafuta.
Wanashindwa kusimama kwamba jamani, hebu ngoja tuwaelezee jamani, hili swala ni 1 2 3 4 5. Wananchi wakaelewa na wakaondoka kwa usalama salimini. Lakini mabomu mnataka sisi mtupeleke Rwanda eti? Kwanza wengineo hapa hata mabomu hawajui. Wanaona tu ni silaha ya kupigwa ufe. Kumbe ni bomu la machozi. Na dawa yake wengine hawajui hilo bomu la machozi dawa yake ni nini, hawajui. Wanaojua wanachukua maji wananawa, mambo yanaendelea.
Lakini wanatufuatilia tu hivyo hivyo. Lakini cha msingi hamna mheshimiwa, mimi nasema ni hakuna. Sasa hawa wenzetu tutasaidianaje? Tunapopata matukio tunawapelekea wao, wanatusaidia. Wananchi tunaomba mtusaidie, mtuletee ripoti ambayo tukio limetoka kule, mtuletee sisi. Lakini wao wanataka kutubeza sisi na wanafunika funika, sijui wanachukua hongo. Hii ni hongo, hii ni hongo. Utake usitake, hii ni hongo. Mnakula hongo. Hakuna, siwezi kukubali. Mimi ni mtu mzima sana. Sawa jamani?
Sawa, hii issue ninyi kama madereva imewaathiri kwa namna gani mpaka dakika hii hapa?
Sisi issue imetuathiri sana kwa sababu sisi tunatembea na muda. Tunapopangiwa ofisini sisi tunakwenda kwa mida. Sasa tunafika hapa tunazuiliwa, barabara imefungwa. Wananchi wamefunga barabara bila hata sababu, kwa sababu hii kama wanataka mtu wao, wao wangedili na askari kituoni huko. Sisi tunahusika na nini kama dereva?
Wengine tunatoka zetu huku tunawahi kiwandani huko tukapakie tuendelee na safari zetu. Sasa utakama utakaa hapa hadi saa 10, manake umepoteza na kesho tayari ni weekend nusu siku. Ina maana unaweza kwa kufanya hapa ukakaa ndani ya huu mkoa hata siku 3 au siku 4.
Achana siku 3, inaweza ikawa hata wiki kama mambo hayajaeleweka.
Umeona? Sasa hii mimi naona kwa sisi ilikuwa issue haituhusu. Watu wenye magari issue ni ya kwao wenyewe hapa kijijini. Uongozi wao na matukio yao na serikali yao ya kijiji na kituo cha polisi. Magari haya hayana hatia. Kuna abiria kama mule unaona wamekaa, kuna wagonjwa, kuna nini. Umeona? Kila anayesafiri sio analala.
Swala hili linaleta utata mpaka mkuu wa wilaya Bwana Yusuf Mwenda kuingilia sakata hilo na kutuliza hasira za wananchi hao.
Tumepata taarifa ofisini asubuhi kwamba kuna tatizo, wananchi wa Misigiri wamehamaki kwa sababu kuna mwananchi mwenzao mmoja amepotea. Huenda yule bwana ambaye alikuwa anaishi naye ikawa ndio amehusika katika upotevu wa ndugu yao. Lakini walipofika hapa kituo cha polisi wakaambiwa huyo ndugu yao, huyo mtuhumiwa hayupo pale kituoni. Kwa hiyo naambiwa hiyo ndio ikawa sababu ya wananchi wakachukia kwa nini jeshi la polisi limeweza kumwachia huyo mtuhumiwa, kumpa dhamana wakati bado ndugu yao hajapatikana. Kulingana na maelezo waliotoa wananchi, ni wazi kwamba wananchi wako sahihi. Huyu mtu alitakiwa awepo ndani. Awepo ndani kwa sababu kuu tatu. Moja, awepo ndani ili kusaidia uchunguzi. Yeye ni miongoni mwa wanaotuhumiwa, kwa anaweza kusaidia jeshi la polisi kutoa mwongozo wa nini kilitokea, kwa sababu yeye ndio mtu wa mwisho kuonana naye. Baada ya kuonana na yeye, huyu mwenzetu akawa amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Yeye alipaswa kutusaidia kwamba waliachanaje, huyu alivyoondoka alielekea wapi, na baada ya kuondoka wao yeye alifanya hatua gani kuhakikisha huyu mwenzie anajua alipo. Lakini jambo la pili, kwa ajili ya usalama, manake kwa hali ambayo nimeambiwa leo ilikuwepo, huyo mtu kama angepatikana tunadhani sasa hivi na yeye angekuwa ni marehemu. Kwa sababu nimeambiwa watu walikuwa na hasira sana, na katika mazingira kama hayo sisi kama serikali ambao ni wajibu wetu kuhakikisha ulinzi na usalama wa kila raia, hata yeye bado ni mtumiwa, kwa hiyo ikupaswa kumwacha katika mazingira ambayo huenda ndugu au jamaa au watu wote ambao wana hasira wangeweza kumfikia na kuweza kumdhuru. Nimeshaagiza moja, huyu mtumiwa akamatwe arudishwe tena mahabusu mara moja. Kwa leo hii tutahakikisha kwamba huyu bwana ambaye amepewa dhamana anaweza kukamatwa na kurudi katika mikono ya vyombo vya sheria. Pia kuna kauli watu walikuwa wanasema tutavamia kituo cha polisi, tuchome moto na nini. Msifanye hivyo ndugu zangu. Muendelee kutuamini, muendelee pale ambapo mnaona kwamba serikali ina ngazi. Mnapoenda ngazi fulani hamjasikilizwa, nendeni ngazi ya juu ili muweze kusikilizwa. Ndio maana mliposhindwana hapa na askari wangu, mmanipigia mimi mwenyewe na mimi nikapokea simu na nikaahidi kwamba ninakuja, na nikaacha shughuli zangu nilizokuwa naendelea nazo Kiomboi, nikaja Nikapata taarifa, nikakuta mmetawanywa, nikawaiteni, tumekaa tunazungumza ili tuweze kupata majibu. Sawa eh? Na mkuu wetu wa kituo hapa mpaka jioni leo atuletee mtuhumiwa wetu ambaye yeye amempa dhamana. Sawa eh? Kwa nyie endeleeni na kazi zenu na sisi mtuache tuendelee na kazi zetu. Sawa ndugu zanguni? Wanaoenda msikitini waende msikitini, wanaoenda kwenye biashara waende kwenye biashara, na wale ndugu na wahusika turudi kituo cha polisi. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Hii ni YOA TV, mimi ni Usia mwana wa Emmanuel. Endelea kufuatilia YOA TV kwa update zetu mbalimbali ambazo tunakuwa tunaziweka kila siku. Nyuma ya kamera ni Barnaba.